Taenda kuomba kwanza kwa ajili ya kuomba rehema ya Mungu. Inawezekana kuna mahali tumekosea, kuna mahali tumewashikilia watu, tumegoma kuwasamehe, kuna mahali tumetenda dhambi, kuna mahali shetani alipata uhalali, aidha kwa kujua tulioyafanya, aidha kwa kutokujua tulioyafanya. Wakati mwingine kuna mambo yanatendeka hata hatuyajui, shetani anaingia anapata uhalali, matokeo yake tunavamiwa na adui. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya majira haya. Nasema asante Mungu, asante Yesu, asante kwa ajili ya kibali chako sana majira haya. Tazama, umenipa kibali cha kuingia tena kwenye maombi kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya mtumishi wako ambaye ana changamoto ya udhaifu, ana changamoto akiona anataka kufanya jambo anaona aliendi, anapata wasiwasi, anapata hofu ndani yake, anahisi kama hawezi, ingawaje ndani yake kuna nguvu ya uweza, lakini shetani ameizuia. Baba, ninaomba toba na msamaha, ninaomba toba na rehema. Inawezekana kuna mahali kuna makosa amefanyika, shetani akaingia. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninaomba rehema yako, naomba fadhili zako, naomba msaada wako e Bwana. Ukasimame mwenyewe e Yesu katikati ya maombi haya, ukanitumie kama chombo chako kwa ajili ya kuleta uponyaji juu ya mtumishi wako, akapate kuondolewa roho yote ya udhaifu, roho yote ya wasiwasi, roho yote ya hofu ambayo inatanda ndani yake. Kila anachofanya anahisi hofu, kila anachofikiria anahisi hofu. Baba, hukumuumba mwanadamu awe na hofu, ulimuumba mwanadamu awe hodari katika kazi zake, awe hodari katika utendaji wake. Roho ya hofu ni mpango wa adui mwovu shetani. Baba, naomba toba na rehema, yamkini katika kosa lote lilofanyika, e Bwana, urehemu na kusamehe na kuachilia damu yako ya thamani. Achilia na kusii Baba, damu yako ya thamani ikaondoe roho zote za udhaifu, roho za mapoza na kila roho ambayo imemkamata mtumishi wako e Bwana. Ninaomba toba, ninaomba rehema, naomba msamaha e Bwana. Achilia damu yako ya thamani ikasafishe, ikaondoe kila udhaifu ndani yake, ikaweke uhuru mpya, ukampe kibali kipya, ukampe nafasi ya kupokea uponyaji kwa imani aliyo nayo, akapokea uponyaji e Bwana. Katika jina la Yesu Kristo naomba msaada wako na rehema yako e Bwana, ukajidhihirishe katikati ya maombi haya. Mimi nipungue, mimi niliye mdogo kati ya wadogo wengine, nisiye na faida mbele zako e Bwana. Wewe ukapate kutukuzwa, wewe ukapate kuinuliwa, jina lako likapate kubarikiwa. Kila anayekwenda kupona, kila atakayekwenda kubarikiwa, ikawe ni kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako e Bwana. Mungu wetu na Baba, tunasema asante Bwana kwa neema yako, asante kwa fadhili zako, asante kwa upendo wako e Bwana. Baba, nakushukuru kwa ajili ya wakati huu, nasema asante Bwana. Ninakwenda kusimama na neno la Mathayo, kitabu cha Mathayo sura ya 17 aya ya 18 inasema, Yesu akamkemea pepo naye akamtoka yule kijana akapona tangu saa ile. Hivyo e Bwana, nasimama katika maombi e Bwana, ninakusii Yesu mwenyewe uende ukamponye mtumishi wako e Bwana, na kila aina ya roho ya udhaifu, pepo yote aliyekuwa ndani yake Bwana, akapate kuchomoka, akapate kuondoka, akamwachie mtumishi wako awe huru, kwa maana ulimuumba mwanadamu awe huru, ulimuumba mwanadamu akutumikie, ulimuumba mwanadamu akuabudu, wala asiabudu miungu wengine, bali akuabudu wewe Yesu, wewe mwenye mamlaka, wewe mwenye uweza, wewe mwenye utiisho, wewe ambaye umeketi katika kiti chako cha enzi Bwana. Hivyo shetani anapopata malango akaingia akaanza kututesa, huo sio mpango wako Bwana. Nami natangaza uhuru, natangaza uhuru, natangaza uhuru, natangaza uhuru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uhuru wa kufunguliwa kwa mtumishi wako Bwana, uhuru wa kufunguliwa kwake, uhuru wa kufunguliwa kwake kwa nguvu yako, kwa uweza wako. Ulisema ukatamka, huyo pepo atoke na amwachie. Nami nasema natamka ili Bwana ukamchomoe huyo pepo akamwachie sasa huyo anayeweka wasiwasi ndani yake, akamwachie sasa huyo anaweka uoga ndani yake, akamwachie hiyo roho ya uoga, hiyo roho ya wasiwasi ya kuona kwamba hawezi kufanya, lakini anaweza. Ninatangaza sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Neno la Bwana ni kama moto, neno la Bwana ni kama moto. Chochote chochote kilichokuwa ndani yako hakina tena mamlaka, uhuru wake hakuna tena. Kila kifungo cha kufunga kinakwenda kuachiliwa, kila umiliki wa uhalali wote umeondolewa, uhalali wa mapepo, uhalali wa kipepo Huo uhalali ndani ya mtumishi wako umeshaondolewa, umeshaondolewa, bali jina la Bwana linaenda kufanya kazi ndani ya mtumishi wako. Jina la Yesu linaenda kufanya kazi ndani ya mtumishi wako. Sasa ninatuma moto, natuma moto, na utuma moto, unaenda moto, unaenda moto ndani ya mtumishi wako, unapita sasa. Huo ni moto, huo ni moto, huo ni moto, huo ni moto wa Bwana ambao hakuna awezaye kuzuia, hakuna awezaye kuzuia. Moto wa Bwana unaenda, moto wa Bwana unaenda, unapita, unapita, unapita tangu utosini mpaka unyayoni, utosini mpaka unyayoni, utosini mpaka unyayoni, unashuka moto, unatembea moto, unakolea kwenye paji la uso, kwenye paji la uso, unaenda moto, unapita, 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 unakolea. Huo ni moto wa mbinguni, moto wa Bwana, moto wa Bwana. Neno la Bwana naligeuza kuwa moto ili Yesu mwenyewe akatende kazi. Moto unaenda, moto unaenda, unaenda huko walikojificha, walikoweka makazi yao, au mapepo walikojificha, iwe kwenye kichwa, iwe kwenye macho, iwe kwenye shingo, iwe kwenye kiuno, iwe kwenye tumbo, iwe kwenye miguu, mahali popote, kwenye vidole, kwenye mwili wake, natuma moto kwenye makazi yao waliozoea kukaa. Haijalishi walikaa kwa miaka mingapi, iwe ni 20, iwe ni 18, iwe tangu kuzaliwa. Mimi natuma moto na kwenda kuteketeza wakuu na vizazi vyao na mayai yao kwa moto wa Bwana. Unaenda, unaenda, unaenda sasa, unaenda. Huo ni moto ambao hakuna pepo atakayeweza kustahimili. Moto unaenda, moto unaenda, power, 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 power. Moto wa Bwana unateketeza, unateketeza, unateketeza kila nguvu ya giza, kila nguvu ya giza inachomolewa, inachomolewa, inachomolewa. Wanapigwa, oh, mapepo wote wanapigwa, pepo la udhaifu linapigwa kwa jina la Yesu, wanapigwa, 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 wanapigwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Nahumu sura ile ya kwanza aya 12, anasema haijalishi ijapokuwa ni wengi, ijapokuwa wana nguvu zilizotimilifu, Bwana anasema atawakata, atawafyeka, atawatawanya, atapasua hizo nira zao, hayo mapepo, hata kama ni jeshi, hata kama ni wengi, hata kama wana nguvu zilizotimilifu, roho ya udhaifu iliyotimilifu ikamtesa mtumishi wako, ninatuma sasa neno la Bwana likawe kama upanga, likawe kama upanga, likawe kama upanga, likafyeke kila pepo. Fyeka, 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 fyeka. Hilo ni neno la Bwana, likienda halirudi bure, linafyeka, wanafyekwa hayo mapepo yote yanafyekwa, yanafyekwa, yanafyekwa kwa jina la Yesu. Iwe umetoka lango la mashariki, lango la magharibi, lango la kaskazini, lango la kusini, wanapigwa, wanafyekwa, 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 wanafyekwa. Hilo pepo la woga, hilo pepo la udhaifu, hilo pepo linafyekwa kwa jina la Yesu. Fyeka kwa jina la Yesu, fyeka, fyeka, fyeka. Nguvu ya Bwana iko katikati ya yule aaminie. Nguvu ya Bwana, nguvu ya Yesu ipo katikati ya yule anayeamini. Katika jina la Yesu ninatuma tena moto, natuma kwenye madhabahu zao walikotoka, walikotumwa, kila aliyewatuma ninatuma moto kwenye kila madhabahu ambayo imekushikilia. Wapo ambao wanaendesha hayo mapepo ya kumshikilia mtu fulani. Kwa sababu hiyo ninatuma moto kwenye kila madhabahu iliyotaja jina lako, iliyokushikilia, iliyokuapiza na kukunuiza ya kwamba tumemteka. Ninaenda kutuma moto kwenye hizo madhabahu zao, kwenye madhabahu zao. Natuma moto wa Bwana, moto wa Bwana unaenda moto, unaenda moto, power, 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 power. Hizo madhabahu zote za waganga, washirikina, walozi wote wanapigwa kwa jina la Yesu, wanapigwa kwa moto, wanasambaratishwa. Ninawakamata wote, wanafungwa wote msalabani kwa Yesu. Yesu mwenyewe anawafunga msalabani, anawafunga msalabani, anawafunga wote ambao wanaoperate kila pepo ambalo linakusumbua. Hilo pepo linaenda kuchomoka, linachomolewa. Hao walinzi wake wanapigwa, wanafungwa miguu, wanafungwa mikono pale msalabani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waganga wote waliohusika kukutesa wanafungwa msalabani, nguvu zao zinafungwa, zinafungwa, zinafungwa kwa jina la Yesu. Power! Kilichokuwa ndani yako ninakiamuru sasa kichomoke kwa jina la Yesu. Naamuru sasa kila pepo lililopo ndani yako lichomoke, lichomoke, chomoka, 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 chomoka. Hili neno la Bwana, hili neno la Bwana. I command, I command Power of Jesus. I command sasa, nina command, na command nguvu ya Yesu, nguvu ya Yesu inaenda, inaenda sasa kuchomoa, kuchomoa, kichomoa, kuchomoa, kuchomoa kila pepo linachomolewa, linachomolewa, linachomolewa na Yesu mwenyewe anawachomoa, anawakemea, anawakemea, anawachomoa, anawachomoa kwa jina lake takatifu. Anafanya kazi ya kuchomoa kila pepo la udhaifu, linachomolewa, linachomolewa, linachomolewa. Ndiyo nguvu ya Bwana inatembea sasa, inatembea sasa, inatembea sasa, inatembea sasa, inatembea. Ndiyo, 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 power katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. I command damu ya Yesu, na command damu ya Yesu inatembea sasa. Damu yenye moto, damu yenye moto, damu yenye moto inachoma kila pepo, kila nguvu za kipepo, makazi yao, kila walipoweka kilinge chao, walipoweka ofisi zao, walipoweka mapango yao, walipoweka nyumba zao wanaishi. Napeleka damu Yesu, damu yenye moto, damu yenye moto, damu yenye moto, damu yenye moto inaenda, damu yenye moto ndio inapita, inapita, inapita. Damu ya Yesu, power inaunguza, power inaunguza, power inaunguza, power inaunguza, power kwa jina la Yesu. Wanachomolewa, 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 wanateketea, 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 wanateketea katika jina la Yesu, wanateketea, wanateketea, wanateketea. Leta na moto wa Bwana, leta na moto wa Bwana, unaenda, unaenda, unaenda kuunguza wote, wanateketea, wanateketea katika jina la Yesu. Power wanaangamizwa, hao mapepo wote wanapigwa, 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 wanapigwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nguvu ya Bwana tembea ndani mwako sasa. Kila aina ya udhaifu unaenda kuondolewa. Kila aina ya udhaifu unaenda kuondolewa. Kila nguvu ya giza inakwenda kuondolewa. Kila pepo lilokukamata inakwenda kuondolewa. Hiyo roho ya uoga inaenda kuondolewa. Hiyo roho ya wasiwasi inaenda kuondolewa. Unabaki kuwa askari hodari wa Bwana. Utabaki kuwa askari hodari, jemedari. Unaenda kumtumikia Bwana katika roho na kweli. Huo udhaifu unachomoka. Huo udhaifu unachomoka, unachomoka. I command, unachomoka. Oh, kila pepo, kila pepo, hayo majini, hayo majini, hayo mapepo yanachomoka, yanachomoka, yanakuachia, yanakuachia, yanakuachia. Oh, hayana mamlaka tena, yanapigwa, hayana mamlaka tena, yanapigwa, yanapigwa, yanapigwa. Power kwa jina la Yesu, power kwa jina la Yesu, power, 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 power. Nguvu ya Bwana inafanya kazi sasa. Nguvu ya Bwana inafanya kazi sasa. Inatembea ndani yako kila eneo, kila eneo, kuanzia utosini mpaka unyayoni. Nguvu ya Bwana inapita sasa, inapita. Nguvu ya Bwana inapenya kwenye mishipa, inapenya kwenye damu, inapenya kila mahali, kila kwenye pango lao, kila walipoweka makazi yao. Bwana anawashughulikia, Bwana anawashughulikia, Bwana anawashughulikia. Yesu mwenyewe anawashughulikia, anachomwa wote, anachomwa wote, na mwili wako unakwenda kugeuzwa sasa kuwa miali ya moto, kuwa miali ya moto, kuwa miali ya moto, unakuwa miali ya moto katika jina la Yesu. Bwana anafanya kazi yake, Bwana anatenda kazi yake, Bwana anafanya kazi yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Power, pokea uhuru wako kuanzia sasa, ukafunguliwe. Tumepewa mamlaka kufungua, ufunguliwe sasa, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Kila kifungo kilichokufunga kifunguliwe, kila kifungo kilichokukamata kikuachie, kila kifungo cha kipepo, kila kifungo cha kiganga, kila kifungo cha kishirikina kikuachie katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Pokea uhuru wako. Basi tunamshukuru Mungu, nasema asante Mungu kwa rehema, asante kwa fadhili, asante kwa upendo wako e Bwana. Ni wewe ambaye unasimama katikati ya kila maombi tunayoomba e Bwana. Wewe ndiye unayetenda katikati ya kila maombi e Bwana. Nina kila sababu ya kusema asante mfalme wa amani. Asante kwa ajili ya kutenda mambo makubwa na ya ajabu. Nina imani kabisa katika ulimwengu wa roho umetenda mambo makubwa. Umemfungua mtumishi wako, amefunguliwa e Bwana. Amekuwa huru e Bwana. Kwa jina lako na kwa sifa ya utukufu wa jina lako e Bwana. Akazidi kubarikiwa, ukamfunike kwa damu yako e Bwana. Ninakwenda kinyume na kila roho ya kisasi juu yake e Bwana. Umfunike na kila roho ya kisasi e Bwana. Umwepushe na kila roho ya kisasi e Bwana. Kwa maana Baba, vita tunayopambana vita si ya kwetu, bali vita ni ya kwako. Kisasi sio juu yetu, kisasi ni cha kwako e Bwana. Utufunike na kututunza e Bwana. Tukae katika hali ya ubora wa kukutumikia, utuongoze e Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaomba na kuamini, na wote tuseme amina.